Mtumishi wa Mungu Amani, na kusihi uwe na Biblia. Nataka tukajifundishe neno moja kuhusu kukwama. Kukwama tunalielewa vizuri, ni kule kugonga ukuta, kule kufika mwisho wa mawazo, kutojua la kufanya, kukosa suluhisho. Huko ni kukwama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huko ni kukwama. Na dalili za mtu ambaye amekwama ni kuwa anatapatapa. Haleluya. Anahangaika. Huyo mtu amekwama. Haleluya.
Amen.
Na kujifanya watafuta suluhisho, lakini unatapatapa tu. Haleluya.
Amen.
Je, kuna mwingine alikwama siku moja hapa? Haleluya. Jana tukawa kwa gari, kila mmoja ametulia, anasema naenda Chasimba nishuke, ama naenda Kaloleni kashuka, ama naenda Mariakani nikashuke. Lakini hapo katikati hapo safari ikakwama. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kamwona dereva anatapatapa, nikajua amekwama, huyu amekwama, gari imekwama. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dalili nyingine ni kulia machozi. Mtu wa kukwama huwa saa nyingine analia, maana amekwama, amefikiri, amekuwa na stress, msongamano wa mawazo kwa sababu amekwama. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na matukio baada ya kukwama ni kuchekwa. Haleluya.
Amen.
Awe vyanza ikwama kwama kamwisho che kuaibika. Haleluya.
Amen.
Kupata hasara. Haleluya.
Amen.
Mtu aliyekwama huyu anapata hasara kwa sababu safari haikufika mwisho, jambo halikukamilika, project haikuisha, anapata hasara. Haleluya.
Amen.
Kurejea nyuma, wengine huamua warudi nyuma kwa sababu amefanya nini?
Amekwama.
Kwama. Haleluya.
Amen.
Kisoma Biblia katika Kutoka 14 fungu lile la 12, unapata watu waliongea maneno kwa sababu wamekwama. Walikuwa wanaenda, tunaenda kwetu, tunaenda kwetu kwa baba zetu, tunaenda kwetu, kala ni kwenu unaenda kweu. Habe halani unga, halani tavyakuria bai menende achihala ni ina tasina hamu ya kule, nenda kweu. Ile safari wakaenda, lakini wakazunguka zunguka, mwishowe wakafika mahali kuna bahari mbele. Sasa wamekaa hapo wanashangaa, hai ndo Misri, ndo Kanaani hano. Haleluya.
Amen.
Hano ndo Kanaani hano, lakini pia kahina neno macho longosiwe huyu hapa. Lakini mbele ni bahari, amekwama. Ghafla wakaona magari, mavumbi huko nyuma, magari yanawafuata ya Wamisri. Wakaanza kupongea maneno hapo ya kutamani kurudi nyuma.
Haleluya!
Amen.
Watu waliokwama. Mtu akikwama saa nyingine hutamani arudi nyuma. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wale wanaorudi nyuma wengi sana wako na mahali wamekwama. Haleluya!
Amen.
Hebu soma hapo, mtumishi wa Mungu.
Kitabu ni cha Kutoka 14 kuanzia 12. Nasoma habari hizi katika jina la Yesu.
Amen.
Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana si afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani?
Unasikia haya maneno? Yaani wanazungumza na yule mtumishi aliwachukua kwa imani na wameyaona mapigo makuu ya Mungu, lakini wanaongea kitu kwa sababu amekwama. Mtu wa kukwama huongea maneno ambayo hata saa nyingine unamshangaa. Yaani ameona mkono wa Mungu wa ajabu, hata akitoka ameacha Wamisri wanasika watu wao, ameacha nyufu hata za wanyama, wazaliwa wa kwanza kuanzia mwanadamu mpaka mnyama amekufa, lakini kwa sababu amekwama, wanamnung'unika ama wanamsema Musa ya kuwa neno hili silo tulilokuambia wewe tulipokuwa huko Misri, tulikwambia benani alikufunga magulu kwa chaba lazima wenende Kanani. Yaye kufunga singo lugwe lwa singo achaba lazima kwende Kanani nani? Haleluya!
Amen.
Ndio neno kukwambira huriche ni bahufe Misri